Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika lisilowezekana linawezekana, sehemu ya 4. Na leo kipengele ambacho tunakwenda kujifunza jinsi ya kulitakasa soko la kifarume kwenye mfumo wa ufalume. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 19 na Nehemia 12 mstari wa 30. Katika Ufunuo 18 nasoma mstari wa pili, nasoma mstari wa 11 hadi wa 14. Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Mstari wa 3. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Mstari wa 11 hadi wa 14. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na ruru na kitani nzuri ya nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdarasini na iriki na uvumba na maaram na ubani na mvinyo na mafuta na zaituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hapa inatajwa miili na roho za wanadamu, pigia mstari. Twende Nehemia 12:30. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakatakasa watu na malango na ukuta. Inua mikono yako juu miwili. Bwana, leo tunajitakasa, tunawatakasa watu, tunatakasa na malango. Baba, kuna watu waliuzwa kwenye mifumo ya ufalme wa giza. Bwana, leo kawanunue tena kwa damu yako ya thamani. Kule waliko Mungu uwatoe. Na iweka ibada hii chini ya mamlaka yako ya kifalme. Yesu Kristo nayetawala, ukatawale. Amina. Somo letu hili tulilianza linaitwa lisilowezekana linawezekana. Kwa kuna mambo katika ulimwengu wa roho hayawezekani, lakini Bwana anasema hayo yasiyowezekana yanawezekana. Kwa leo tunakwenda kipengele cha 4 ambacho tunaongelea habari ya ufalme wa Mungu, lakini leo tunaongelea lango la soko. Lango la soko ni nini? Lango la soko ni mfumo wa ufalme wa mbinguni unaotumia kanuni za kiroho za kununua na kuuza. Lango la soko ni mfumo wa ufalme wa mbinguni unaotumia kanuni za kiroho za kuuza na kununua. Kwa hiyo hakuna atakayeuza wala kununua asipokuwa na huo mfumo. Kwa hiyo hautaweza kuuza, hautaweza kununua kama hauna huo mfumo wa kiroho. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema, wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hapo linatajwa neno kununua. Palipo na kununua pana na kuuza. Kwa Yesu anatumia kanuni ya kununua kwenye soko la ufalme wa mbinguni, ambako kuna watu walitakiwa wanunuliwe ili wa qualify kuwa watu wa ufalme huo. Kwa lengo la watu hawa ambao wamenunuliwa, ili lisiyowezekana kwao lipate kuwezekana. Lango la soko ni eneo ambalo linatumika katika ulimwengu wa roho ili kumpata mtu atakayeweza kutumikia mfumo wa ufalme uliomnunua. Lango la soko ni eneo katika ulimwengu wa roho linalotumika kwa ajili ya kuuza ama kununua mtu kwa lengo la kumfanya huyo mtu awe mali, awe miliki ya ufalme. Kuna aina mbili za ufalme. Kuna ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu, Kingdom of God. Zaburi 103:19, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wake, Kingdom of God. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa haya maandiko yanathibitisha kwamba Mungu anao ufalme wake.
Ufalme wa pili ni ufalme wa giza, kingdom of devil, ufalme wa shetani. Mathayo 12:25-26. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Kwa Yesu anasema ufalme wa shetani utasimamaje ukijifitini wenyewe? Kwa hapa nimekuonyesha falme mbili, ni utangulizi huu. Ili sasa tunapokwenda mbele, andika pointi ya msingi kwamba falme hizi mbili zinamiliki watu kimwili na kiroho. Kwa hakuna ufalme usiomiliki watu. Kwa shetani kwenye ufalme wake anamiliki watu, na Mungu kwenye ufalme wake anamiliki watu kimwili na kiroho. Kwa sababu hiyo hakuna ufalme katika ulimwengu wa roho usionunua watu. Yesu ametununua. Lakini tumesoma Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 13, maandiko yanasema katika bidhaa zilizokuwa zinauzwa kwenye ufalme wa Babeli walikuwa wanauza miili ya watu na roho za watu. Katika ufalme wa Babeli, ufalme wa kishetani, walikuwa wananunua watu kama bidhaa. Anasema miili, bidhaa zilizokuwa anasema nao wafanya biashara wa nchi walilia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anayenunua bidhaa zao. Mojawapo ya bidhaa ni miili na roho za wanadamu. Kwa hapa lazima uelewe, walinunua miili na roho za wanadamu kwa ajili ya nini? Sababu ya kununua hiyo miili ni nini? Hilo ndio swali ambalo tunataka tulione kwenye Biblia. Zaburi 105 mstari wa 17. Alimpeleka mtu mbele yake. Yusufu aliuzwa utumwani. Mtumwa ni mtu anayetumikishwa kwa faida ya mtu mwingine. Kwa wafanya biashara walinunua miili na roho za watu ili wazitumikishe kujitengenezea faida kwenye mlango wa soko. Kwa Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa mtumwa ni mtu anayetumikishwa na mtu mwingine kiroho, kimwili, kiuchumi kwa faida ya yeye aliyemnunua. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wameuzwa, na mpaka leo kuna watu wanauzwa. Kutakasa lango ni kuondoa kiovu langoni. Kwa hiyo soko ndilo linalotawala mfumo wa ufalme, uwe ni wa mbinguni ama ufalme wa shetani, unatawaliwa na lango la soko. Kwa nimesema soko ni mfumo wa kiroho wa kuuza na kununua. Kwa soko ndilo linalotawala mfumo huo. Kwa kwenye ufalme wa Mungu wako wanaonunuliwa ili wawe watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hali kadhalika kwenye mfumo wa shetani kuna watu ambao wanauzwa na kununuliwa ili wawe watumwa wa kishetani. Kwa Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa wale waliomnunua walikuwa na sababu za kumnunua. Sababu mojawapo ni kupata faida kupitia mikono ya Yusufu. Hawakununua Yusufu kwa sababu alikuwa mzuri. Walinunua Yusufu kwa sababu kuna kitu alikuwa amekibeba. Mwanzo 39, Yusufu akaletwa mpaka Potifa, mstari wa kwanza. Akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua. Akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamuweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomuweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Kwa hapa Potifa kamnunua Yusufu, lengo apate faida. Kwa hawa wanaonunua hawanunui mtu aliyekufa, walinunua watu ambao ni very potential, wenye kitu, ili wawatumie katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kutengeneza faida za kiuchumi. Kwenye Biblia tunaona mtu mmojawapo aliyeuzwa ni Yusufu. Tunapokwenda kutakasa lango, maana yake tunaongelea nini? Tunaongelea lango ambalo katika ulimwengu wa roho limetumika kuzuia mfumo wako wa kiuchumi usiwe mfumo wa kifarume. Tunasoma kwenye Biblia, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha yako na dhahabu yako nionyeshe iko wapi? Kama sina dhahabu na kama sina fedha na kama mimi sio tajiri na kama sina utajiri, basi kuna shida kwenye mfumo. Kwa hatuwezekani tukaombeana tukatiana moyo halafu bila kutafuta anayetuvuruga ni nani. Hali ulionayo leo hii ukiendelea nayo miaka 10 inakuwaje? Kwa wakati na tafakari, Bwana akasema nisisitize sana kwamba katika ulimwengu wa roho kuna biashara. Soko linanunua watu, linanunua miili yao, linanunua na roho zao. Ufunuo 18:13. Biblia inasema hawa wafanyabiashara wamepata mali kwa kutumia mfumo wa kununua watu. Kitabu cha Ufunuo sura 18 mstari wa 3 na wa 2 anasema wafanyabiashara wakapata mali ndani ya mji wa Babeli kwa sababu ya kiburi cha Babeli. Na kiburi cha Babeli kilikuwa kinanunua watu. Kwa unaposoma wafanyabiashara wakapata faida, chanzo cha biashara kupata faida ni bidhaa waliokuwa wanauza. Huwezi ukawa mfanyabiashara na ukawa na sifa mfanyabiashara kama ununui na uuzi. Huwezi ukawa mfanyabiashara. Hasa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wameuzwa, wamepelekwa sokoni, wanauzwa na wameuzwa, na miili yao inatumikishwa katika ulimwengu wa roho na roho zao zinatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho kuwatengenezea watu wengine faida. Kwa Biblia inasema umeanguka wewe Babeli, wewe uliyekuwa unanunua miili ya watu na roho za watu. Maana yake leo tunapoenda kuinua ufalme wa Mungu, lazima uelewe kwamba hawa waliokumiliki, hawa waliokuwekea mazuio, walikupata wapi? Walikupata sokoni. Yawe ni mazuio ya kiroho, yawe ni mazuio ya kiuchumi, yawe ni mazuio ya kimwili, walitupata wapi? Sokoni. Ni nani alitupeleka sokoni? Kwa leo nitakuonyesha mtu anauzwaje, miili na roho za watu vinauzwaje. Shetani anatumia mlango gani? Ufalme wa giza unatumia mlango gani kununua watu? Ezekieli 16, andika mstari wa kwanza mpaka 14. Miili ya watu na roho za watu zinauzwa kwa kutumia agano la soko lililowekwa kupitia kabila, lango la ukoo na lango la familia, kwa kutumia lango la soko kiagano, agano ambalo linakupata mtu kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama. Unazaliwa umeuzwa. Kwa kuna watu ambao tumeuzwa tokea kwenye asili zetu za kuzaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, kaujulishe Yerusalemu namna hii, asili yako ya kuzaliwa yatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Kwa hapa tunaona asili ya kuzaliwa ya mtu inampeleka sokoni. Kwa hapa anaiambia Yerusalemu na wale wakao ndani yao, anasema wewe Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa. Ili kudhihirisha kwamba jambo hili ni tatizo, nenda Yohana sura ya 3, Yesu anasemaje? Mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nasoma mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, huu mfumo kamati. Sasa wewe unakwenda kanisani unataka uombewe, sijui ufanyweje. Yesu kashamaliza. Kwa maombi haya mnayoyakimbilia bila kujua ni ya nini, mengine yanawapa faraja tu. Kwa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, huu mfumo wa ufalme kamati. Kwa lazima ushughulikie lango la soko la kuzaliwa. Peleka damu kwenye lango la soko la kuzaliwa. Kwa kabila lako ni soko linazaa mtoto kwa ajili ya ufalme wa kabila, kwa ajili ya ufalme wa ukoo, kwa ajili ya ufalme wa kifamilia. Umezaliwa ili utumikie ufalme wa kwenu kikabila kabila, kimdumange mdumange. Kwa kila kabila ni ufalme na kila kabila ina madhabahu ya kifalme. Kwa kila kabila ni ufalme na kila kabila ina madhabahu ya kifalme. Ulizaliwa wewe utumikie hiyo madhabahu. Kwa ndio maana Yesu anasema, mwanangu, kama unautaka ufalme huu mwingine, kubali kuzaliwa mara ya pili. Kwa swali la kwanza hapa tumesoma kwenye Biblia, anasema ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa. Karibu makabila yote, watoto walipokuwa wanazaliwa, mababu zetu na mabibi zetu, vitovu viliwekwa somewhere. Eneo la kuzaliwa, Luka sura ya kwanza kuanzia mstari ule 28. Akaingia nyumbani akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa lango la uzazi, Mariamu anatakaswa kabla hajabeba mimba. Kwa Mariamu anaambiwa nguvu ya Mungu itakufunika ili kitakachozaliwa kiwe kitakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yesu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa Mariamu anapelekewa roho. Kwa aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kwa Mariamu anapelekewa aina fulani ya roho ili atakachokizaa kiwe kitakatifu. Aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia katika chakula cha manyasi, akakipaka sifa ya lami, akamtia mtoto ndani yake.
Akakiweka katika maji kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya roho inazaa aina ya mtu. Kwa hapa tunaona lango la kabila la Lawi likamzaa Mlawi, na Mlawi huyo anaitwa Musa. Musa maana yake aliyeokotwa kwenye maji. Kwa Biblia inasema mtu mmoja wa kabila la Lawi akampata dada mmoja wa kabila la Lawi, wakaoana wakazaa mtoto. Sasa ninachokitaka hapa, kabila la Lawi lilibeba roho gani? Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe. Piga mstari, ghadhabu yao na ilaaniwe. Maana ilikuwa ni kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nimewagawa katika Yakobo, nimewatawanya katika Israeli. Kila mmoja aseme amina. Kwa asili ya kuzaliwa hii yatoka kabila la Lawi ikamzaa mtoto anaitwa Musa. Twende Kutoka sura ya 2 umuone Musa ni mtu wa namna gani. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga yule Misri, akamficha ndani ya mchanga. Musa anaua. Kwa hapa tunaona day one ile hasira aliyokuwa nayo babu yake ya kuua, na Musa anaua mtu. Kwa babu yake Musa aliua na Musa akaua. Kumbuka Musa ni kizazi cha 4, sio cha kwanza. Naongelea lango la soko na roho iliyoko langoni. Kwa baba mama lazima ushughulikie roho. Ni Musa huyu huyu Mungu alimpa amri 10 za Mungu. Wakati ameenda kwenye mlima kuomba, Musa anashuka akakuta wana wa Israeli wamechonga ndama. Kitu cha kwanza Musa alichokifanya, alichukua zile mbao 10 za Mungu akazipiga chini kwa hasira. Kilichosababisha Musa avunje ni zuio ambalo amelinyonya kwenye matiti ya mama yake na limetoka kwenye viuno vya baba yake, hasira. Kutoka sura ya 2 mstari wa 1, Musa ni Mlawi. Kwa kinachowasumbua Walawi hawa ni hasira. Wewe kabila lako unasumbuliwa na kitu gani? Kitafute. Walipoenda huko mbele wakafika nchi ya Jordan, Mungu anamwambia nenda kauambie mwamba huo ukatoe maji. Yalipofika kwa hasira akamwambia, enyi waasi mnanisumbua, niwatolee maji kwenye mwamba huu. Kabla watu hawajajibu akaukunguta maji, maji yakatoka, watu wakanywa. Lakini aliupiga mwamba kwa sababu ya hasira. Mungu akasema isiwe tabu, Musa njoo. Akampandisha kwenye kilima cha mlima Nebo. Nimefika mahali pale. Kwenye kilele cha Pisga nimefika mahali pale. Akamwambia Kanani ile wewe uingii. Kwa hapa si kwamba hujaokoka, umeokoka. Kinachokaa kwenye mlango wako wa kiuchumi kukuzuia wewe usimiliki si kwa sababu hujaokoka, hujashughulika na mlango. Kuna wengi wanaamini ukilala kwa sababu ulishaokoka Mungu atakunywesha uji. Hapana. Yako mambo usipoyang'oa yanazaliana. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, usipoling'oa ukaliondoa kwenye mlango litakutesa. Kwa hapa siongelei wokovu wako kwamba haujakamilika. Wokovu wako umekamilika, mimi nakupeleka kwenye kuwajibika. Kwa kama Mungu alisema nitakula kwa jasho, mimi nilale nyumbani alafu wewe uje ujisalishe kama nitakula. Mathayo 15:13. Akajibu akasema kila panda asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa kuna mapando yamepandwa kwenye mfumo wa ufalme wetu, lazima tuyang'oe kwa jina la Yesu. Kwa lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia, usipolishughulikia utakwama.
Kwa lazima uangalie, wewe ndiye Musa, baba yako ni Mlawi, mama yako ni Mlawi. Laana au roho inayofuatilia kabila lenu ni hasira. Katoto kanazaliwa hata kabla akajaanza kuongea kanajua kukasirika. Hujawahi kuona kitoto kidogo kinakasirika mpaka kinarusha miguu? Kwa kama katoto kanaweza kuzira, fahamu kuna shida. Kwa hasira nyingine tulizonazo tumezinyonya. Kuna maroro yako yanakufuatilia pamoja na Bwana asifiwe, na unajua hii roho hii nikizubaa Kanani siingii. Wengi tumekosa kazi, wengi tumekosa ndoa, wengi tumekosa maisha kwa sababu ya tabia zinazotokana na asili ya kuzaliwa soko. La pili, mtu anaweza kuuzwa na ndugu zake, ndugu wa damu, wakasema ni mdogo wetu, tunampeleka sokoni tupate hela. Kwa kuna watu rakamako ambao wameuzwa na ndugu. Mwanzo 37 mstari wa 26 hadi 28, Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Haya, na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, na mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Wanasema tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, maana huyu ni damu yetu. Kwa wanapata uhalali wa kumuuza kwa sababu ni damu yao. Wamepata uhalali wa kuuza kwa sababu wewe ni damu yao. Kwa ndio maana tunafundisha ujue jinsi ya kuitumia damu ya Yesu Kristo, ambayo ukiipeleka kwenye lango la ndugu zako unawekea mpaka, hawezi kuuza. Unamwambia Baba, naiweka damu yako kwenye mlango wa ndugu yangu, kwenye mlango wa kabila langu, kwenye mlango wa mashangazi, kwenye mlango wa majomba zangu. Wanataka kuniuza, sasa wataniuza. Naweka mpaka, najitenga na biashara zao. Kutoka 8:21. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasio huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mstari wa 23, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Kuweka mpaka ni kujitenga, ndio kutakasa. Unajitenga na kilicho kiovu, sanctification. Kwa hiyo hatutakaswi kwa maji, hatutakaswi kwa mafuta, hatutakaswi kwa sukari wala sabuni. Tunatakaswa ndani ya damu ya mwana kondoo, ndio nayoipeleka. Twende Matendo ya Mitume 17 nikuonyeshe. Basi mstari wa 29 tuanzie 28. Kwa maana ndani yake yeye nani? Yesu tunaishi, na kwa kuwa uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Mstari wa 29. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitambaa au maji au mafuta, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa wanadamu wanaweza kuchonga wanavyochonga, lakini Bwana anasema sisi tu uzao wa Mungu. Wale walio wa uzao wanatakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo baba, mama, peleka damu kwenye lango la kabila lako, la ukoo wako, la familia yenu, ambao watu wanadai wewe ni damu yao. Lazima wakunyang'anye hela, lazima wakutumikishe. Waambie kama Mungu aishivyo, mimi sitatumikishwa. Kama unanisikia sema amina kwa jina la Yesu. Ndugu zake Yusufu walimuuza, wanasema hii ni damu yetu. Tulia hapo, ni damu yetu. Mtoto wa shangazi, mtoto wa dada, mtoto wa kaka, ndugu yangu, mdogo wangu, wanakuuza. Kwa sababu nyingine iliyosababisha wewe ukakwama, hukuwashughulikia watu wa damu moja na wewe. Kwa wewe ukimwona jamaa anaendelea, dada umeraraje? Kumbe uko shambani kwake. Kwa unapookoka, maana yake umepewa mamlaka ya kukagua soko. Don't trust anybody. Takasa lango. Nehemia 12:30 anasema wakuhani na Walawi wajitakase, watakase watu, watakase na malango.
Kwa lango mojawapo la kutakasa ni lango la damdamu. Ndugu yako anaweza kupeleka kwa mganga akakuuza ili apate hela. Na ukitaka kujua ndugu yako anakupenda sana, subiri wawagawie shamba, alafu jikatie kubwa mpe dogo, uone atakavyokutandika mangumi. Ndugu wanafarakana, ndugu wanagombana. Kinachowagombanisha nini? Mali. Kwa hiyo mali inaweza kutumika vizuri. Kama mtu anataka mali na hana roho wa Mungu, anakuuza. Narudia, mtu anataka mali anakupeleka sokoni. Kwa wajibu wako ni kukagua soko, lango la soko, nimepelekwa sijapelekwa. Kwa hili usipelekwe, peleka damu. Wawe wema sawa, wawe wabaya sawa. Wajibu wako, wajibu wangu ni kupeleka damu kwenye mlango. Ikitokea mtu akajichanganya akavutwa, mlete kaka yako au mdogo wako, wanakuta damu inanena kwenye mlango. Wakakaa wakasema, huyu ni damu yetu, tumuuze. Mwanzo 37 mstari wa 26 na 27. Mimi naongelea 27. Haya, na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Maana yake mtu anaweza kuuzwa kwa makubaliano kati ya upande A na upande B. Kwa wewe utaniuliza, mchungaji, mganga amenipataje wakati nimeokoka? Nami nakwambia ulipookoka ukudhibiti lango la familia yenu, ukupeleka damu. Ulitangaza uokovu bila kushughulikia mlango. Kinachokupa uhalali ni wewe kuitumia damu kwa halali. Wamekupataje? Wametumia mlango wa ndugu. Wao ni ndugu zako, wamekubali. Kwa unapookoka, rafiki yangu, kama uendi kwenye matambiko, kama uendi kwenye madhabahu zao, hakikisha unajitenga nao katika ulimwengu wa roho kwa kukiri damu ya Yesu kwenye lango la kabila lako, ukoo wako na familia yako. Lakini ukiona wameenda Desemba kwenu, wewe ukwenda na hujapeleka damu, jiandae vema. Unaweza ukahangaika na usimiliki chochote kwa sababu ushughulikii malango. Naongelea lango la soko linamiliki uchumi. Kwa Yusufu wakakubaliana, ndugu aende tu, dada huyu aende tu, aende, aende, aende. Wewe umekaliwa vikao vingapi? Kwa kama unaijua haki na uwajibiki kwenye hiyo haki, utasaga meno. Yesu anasema mtu yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, utang'oka mpaka uambie. Hujanisikia? Yesu anasema mtu yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka uende mpaka baharini, utaenda. Lakini mtu yeyote akiuona mlima akachukua ndogo ndogo akaanza kuukwepa, unajua pale ndio kilinge cha bibi, unajua kwetu, alafu unasogea nyuma kirivasi rivasi, mlima ung'oke. Ndugu zake wakakubaliana, dogo aende, dogo asiolewe, dogo asizae, dogo asijenge. Wakubaliana. Biblia inasema walipokubaliana, wale wafanya biashara wakatoa vipande vya fedha 20, yale matofali ya fedha. Fedha hawa walitoa madini, sio fedha hela. Yusufu aliuzwa kwa vipande vya madini aina ya fedha, lakini mlango uliotumika ni mlango wa ndugu. Kwa kama ndugu wasingekubaliana, wale ndugu wasingemnunua. Sema, Yesu, kwa damu yako mimi siuzwi. Makofi tena. Bahati mbaya ujui kama kuna maombi ya kunyang'anya. Andika maombi ya kunyang'anya, nikusomea andiko la kunyang'anya. Kuna maombi lazima uyafanye. Kama unajua hili anko limetajirika, limejenga majumba na unakuwa unaota upo kwenye majumba yake, jifunge kibwebwe, mwambie by power by force, we mjomba, na kushusha kama papai, na kabla hujashusha lazima utapike mali ulizozimeza sawa sawa na Ayubu 20:15, mali yangu hutakufa nayo, mali yangu hutakufa nayo, biashara yangu hutakufa nayo, ndoa yangu hutakufa nayo. Na leo tutawadai hata waliokufa leo watasikia sauti ya Bwana Nasema afe peke yake. Dada piga kelele, afe peke yake, afe peke yake bibi, afe peke yake shangazi. Asife na hela yangu, asife na dhahabu yangu, asife na karama yangu, asife na kipawa changu. Kama walinizika naye siku ya tatu, leo natangaza ninafufuka, ninafufuka, ninafufuka. Sitakaa kwenye kabila la Wahaya, la Wasukuma, la Wapare, la Wandari. Hayo makabila yao leo tunatoka kama alivyotoka, nami ninatoka. Sema amina ya Yesu yenye nguvu. Lazima, lazima uambie wafu sina shirika na nyinyi. Oh, mchungaji, naota ndoto mbaya. Acha wakuoteshe. Hizo ndoto mbaya zinakupa ishara kwamba ufalme ulishakuweka sokoni. Mwanzo 31 mstari wa 9. Anasema hivi, Mungu alimnyang'anya mali yake baba yenu na akanipa mimi. Kwa kama baba yako, kama mjomba wako, kama shangazi yako alikunyang'anya mali, leo ni siku ya kumnyang'anya mali. Upewe wewe kwa jina la Yesu, upewe wewe kwa jina la Yesu, upewe wewe kwa jina la Yesu. Wapewe watoto wako, nasema upewe wewe hizo mali. Ayubu 20:15. Walipomeza kitovu wakameza na hela yako. Biblia inasema amemeza mali naye atayatapika. Kwa kuna mali zimemezwa, lazima tuwatapikishe. Mchungaji, naota nalishwa nyama. Ukila nyama kwenye ndoto, maana yake umemezeshwa. Connection ya wewe na huyu anayekumezesha, katikati yake anaweka sadaka. Usifurahie kutafuna tafuna kwenye ndoto. Fanya maombi, hakikisha unaweka damu kwenye mdomo wako ili usipitishe kitu kilicho kiovu. Takasa lango, mdomo ni lango. Ni rahisi mtu akabeba kipochi na kinyunyizia damu, nyunyizia na mdomo. Mchungaji, imeandikwa wapi? Isaya sura ya 6. Andika mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Kisha mmoja wale maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambaye alikuwa amelitoa kwa matoleo toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kwa Isaya alikuwa ni mtu mwenye midomo michafu. Ikawazo hiyo kwake, Mungu akaleta kaa kupitia malaika, akachoma ule ulimi. Sisi leo hatuna moto, moto wetu ni damu ya Yesu. Kama watu leo wanaweza kuambiana tumechoka leo tusiende kwenye ibada, na wakakubaliana wasije kwenye ibada, wote wamechoka na wanakaa nyumba mbili tofauti, wanakwaya wanashawishiana wasiimbe, jua huo ni uovu, unapita kwenye vinywa. Peleka damu kwenye kinywa. Pointi namba 3. Miili na roho za watu vinaudhuaje? Kwa kujiuza mwenyewe. Pale unapojiungamanisha na mifumo ya miungu, unaweza kuuza nafsi yako ukakamatwa. Kwa mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa mganga. Umeuza nafsi yako. Mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa msoma nyota nisome nyota. Umeuza nafsi yako. Mchungaji, mambo yamekuwa magumu, mimi naenda kwa bibi. Kwa kitendo cha kuiendea madhabahu ya miungu umejifunga. Kwa kiandika Hesabu 25 utaona wana wa Israeli walikula dhabihu, walikula sadaka zilizotolewa kwa miungu pale bahari pale Moabu. Andika mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende kwenye sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Mstari wa 9. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa ni watu 24,000 hesabu yao. Kwa hapa tunaona wana wa Israeli wanakwenda katika nchi ya Moabu, wakajishirikisha kwenye ibada isiyowahusu. Watu hawa wamechinjia majini yao sadaka, na wao wakaingia wakaanza kula. Unapokula sadaka iliyotolewa kwa Mungu mwingine, miungu, umejifunga. Uliwahi kufanya kazi na Wahindi, walikuwa na hawa Wahindi wanaabudu ng'ombe nini.
Lakini kila mwaka wana sherehe yao. Kwa pale kazini walikuwa wanatuletea keki, vikeki vitamu vitamu toka kwenye sherehe. Ngoja watu wabugie mwanangu. Onga. Kiona tu juu kasukari pale kanavuta. Sisi ambao tulikuwa tumeshasoma hili neno tunakataa. Wakaniuliza why, kwa nini nakataa kula? Nikamwambia you are God, sio Mungu wangu. Kwa sababu hizi keki hazikutoka nyumbani kwako, hazikutoka supermarket, umezitoa kwenye ibada, kwenye temple. Kwa siwezi mimi kujiungamanisha na Mungu wako. Yule muhindi akacheka, tunakulipa mshahara hapa alafu unaleta jeuri. Nikamwambia niko tayari kuacha kazi. Kwa nikamwambia siko hapa kwa sababu ya Mungu wenu, nipo hapa kwa sababu nafaa kuwepo. Vinatoka kwenye madhabahu ya Mungu wao Krishna. Staff wote wanakula isipokuwa mimi mbabe ndiyo nilikataa. Na nilikuwa tayari kuacha kazi, lakini nilijua wananitaka kwa sababu nawaingizia. Kwa possibility ya kunifukuza haikuwepo. I'm potential, wanajua na wenyewe, na mimi najua kwamba I'm potential. Mimi sio zoa zoa. Kwa nikakataa kula, wanasema why? Kaambia because. Kwa lazima uwe na sababu ya kula sadaka zao na uwe na sababu ya kukataa sadaka zao. Mkristo uliyeokoka usile kila kitu. Huu roho ulio nao umekuingiza kwenye mikataba mizito, umeuzwa. Watu wamemchinjia Mungu wao. Why you go there? Oh, kanyama kakuchoma kanini? Kale muogo wa kuchoma. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Kwa majini anapewa sadaka. Kwa sadaka jini limekula kwanza, limekunywa damu, wewe unaletewa nyama. Damu iko wapi? Kanywa jini. Wengi mnafahamu tumetoka kwenye makabila. Wanachinja, kinachotakiwa ni kizibo tu cha damu, kizibo. Kuna damu iliyotakiwa kwenye mimo ya milango, sio damu yote ya mbuzi, ilikuwa ni damu waliokinga kwenye bakuli wakapaka kwenye mimo ya milango, iliyobaki ilikuwa ni damu tu. Ndio maana Bwana aliwaambia nyama hii muile, Pasaka ni nyama, Pasaka ni chakula mkile. Kwa nini anawalisha Pasaka? Kwa sababu siku ile wanamuuza Yusufu walikula mbuzi. Mwanzo 37 wanamuuza Yusufu kwa uwekezaji wa sadaka ya kifalme mbuzi. Wakala mbuzi, wakampelekea mzee Yakobo damu. Siku ya Pasaka ye Bwana anawaambia paka damu kwenye mlango. Kwenye mlango mliopitia kwenda kwenye utumwa ni mlango wa sadaka. Kwa kama chakula kimetumika kufunga, be aware my friend. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa Yesu hakuleta damu, ameleta na chakula. Na wiki ijayo hapa tutakuwa na meza ya Bwana, lazima tule ili waliotutura watutapike. Kwa Yesu anasema mimi ndimi chakula, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa wale ambao hamna uzima, siku ya Jumapili tutakapo tunatakasa marango ya familia, Pasaka ni familia, tutakula chakula cha familia, tutamega mkate wa familia. Yesu alimega mkate, watu wakala mkate. Meza ya Bwana ni ya familia. Nyona wanao. Namba 4. Kwa nini mili na roho zinauzwa? Sababu ya 4 au njia ya 4. Unaweza ukauzwa kimwili na kiroho kwa kuziendea madhabahu kiibada. Ukaenda kufanya ibada kwenye madhabahu za miungu, na unajua hawa jamaa hawamwabudu Mungu, ukashirikiana nao kwenye ibada kwa sababu una njaa. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili wengi vipawa vyao vimekufa kwa sababu wao walichokiangalia, waliangalia mwaliko na hela wanaolipwa. Hawakuangalia madhabahu gani wanaenda kuimba. Chali wote. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili walikuwa ni wazuri, lakini wamefia kwenye madhabahu, hawakuwa na miiko. Ilipokuwa inawekwa hela namna hii, wanachakalika, apendwi mtu. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 21. Kwa hiyo sio kila mwaliko wa kiibada uende. Mungu wao sio Mungu wetu na Mungu wetu sio Mungu wao. Kwa hiyo tunaabudu kama nyinyi, tunampenda Mungu kama nyinyi. Ezra aliwaambia Mungu wetu hawahusu. Kwa nitaenda, watapaka mafuta sitapaka, watakunywa maji sitakunywa. Umeenda kufanya nini mbea wewe? Ukishaenda kanywe. Hakuna ujanja janja.
Wakorintho wa kwanza 10:20-21 anasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Kwa Bwana anataka uwe na msimamo. Kama unaelewa hapa, mimi Mungu wao simuelewi, usiende. Hata wakikushawishi wakakutolea mpaka ishara na maajabu ikatokea, usiende. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatokea kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Lakini kuna watu hapa hamna Mungu aina yote, una wa kwako wala wa yule, ili mradi umeuona msalaba ni wa Bwana. Kumbuka misalaba ni mitatu. Kuna msalaba wa mwizi, kuna msalaba wa mnyang'anyi na kuna msalaba wa Mwokozi. Kuchagua msalaba utakaoendea. Kwa Yesu Kristo amemaliza, katupa mamlaka ya kifalme tuitumie. Kwa leo nimefundisha somo jinsi ya kutakasa lango la soko lako. Mimi siongelei bidhaa za sokoni. Wewe ni lango, lazima litakaswe, na unakopita patakase. Hujatakasa utakwama. Pointi ya mwisho, hili lango lako la soko litakasike, lazima uelewe yafuatayo. Wekeza sadaka za kifalme kwenye mfumo wa kifalme ili upate miliki za kifalme. Ndugu zake Yusufu waliwekeza, wakachinja yule mwanambuzi. Mwanzo 37 mstari ule 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, wakachovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, tambua kama ni kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Kwa Biblia inasema hao watu wakawekeza, wanatoa sadaka kwenye lango la soko. Wakaingia Misri kufanya nini? Ukisoma ukataka uelewe, mwisho wa utumwa wao walitoka na mali. Kutoka 12 mstari ule wa 35 mpaka 36. Wana wa Israeli wakafanya neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakateka Wamisri nyara. Zaburi 105 mstari wa 37. Akawatoa ali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Kwa mahali hapa tunaona Mungu alipolikumbuka agano lake, akawaambia wana wa Israeli wakishatoa ile sadaka ya Pasaka kwenye lango la soko la utumwa. Sadaka ya Pasaka ilitolewa kwenye mlango wa utumwa ili waliokuwa wanatumikishwa wasitumikishwe tena. Kwa ile sadaka ya Pasaka iliwahesabia haki ya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Ndugu zake Yusufu walipokwisha kumuuza Yusufu, ndipo wakachinja, na hao walipokwisha kutoa Pasaka sadaka, ndipo wakachukua hela. Hawakuchukua hela before, walichukua hela after. Kwanza wanawekeza, ndipo wanachukua faida. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka, ndipo wakachukua fedha, wakachukua dhahabu. Na we uweze ukachukua fedha ukachukua dhahabu bila kuweka sadaka kwanza. Walianza kutoa sadaka ya Pasaka, wakamaliza kabisa, wameshaiweka kwenye mlango, ndipo wakaingia kila nyumba kupiga search, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu, wakaondoka nayo. Leo mpendwa anataka apewe ndipo atoe. Sadaka ya ufalme inatolewa kabla, ndipo unapata baada ya.
Sadaka ya uwekezaji inatolewa, unawekeza kama mbegu kwenye lango. Kwa hawa wanapata mali baada ya kutoa sadaka ya Pasaka. Farao anapiga kelele, anasema tumesha kufa sote. Wakamwambia tulia, tunataka na dhahabu na fedha, chukueni. Kwa uharari wa wana waweze kupata uchumi wa kifalme, waliupata kwenye uwekezaji wa sadaka ya kifalme. Na ukisoma Ufunuo 5:9 mpaka 12, Yesu ametununua ili tuwe matajiri, tuwe wafalme, tutawale juu ya nchi. Kinachotangulia hapo ni sadaka. Kwa sadaka ya kifalme, bila kujali umaskini wako na utajiri wako, ni vizuri na ni lazima uiweke langoni kwanza. Kinachoniuma ni kuona watu hawabadiliki. Nataka tubadilike. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yako yapo kwenye lango lako la soko. Kama kuna watu wamekuuza, peleka sadaka pale kwenye lango. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, wanataja wapi? Kwenye lango. Na mimi nalitaja jina la Bwana, Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari wapi? Kwenye lango. Kwa wakati hawa wanasema Israeli haendelee kuwa mtumwa, Israeli anasema tunatoka tena, tunatoka na mali. Kataa utumwa. Kwa njia mojawapo, wekeza kwenye lango. Nikamuomba Mungu na nimemuomba Mungu akusaidie. Usipojua unako kwamba ni wapi, unaweza ukapata na hela zikawa zinaondoka. Kwa Biblia inasema utajiri udumuo, wewe una utajiri wa kupita. Ni shida nyingine ya pili. Mithali 8:17-21, Mungu anasema anakupa utajiri udumuo. Wewe utajiri wako uko wapi? Mbona hudumu? Kama una mikono inayopitishaga hela zinakwenda, wewe hazibakiki za kwako, ni shida. Lazima uwe na akiba. Hatuwezi kuwa na maisha miaka ile ile yale yale. Mungu anataka atutoe, lakini lazima uwe na imani. Ombea ndugu zako, peleka damu kwenye lango. Kama kuna mtu anakuendea kwa mganga kwa sababu wewe ni ndugu yake, nataka nikwambie mwaka huu ameura wenye chuya, kwa sababu tunaomba na tunapeleka damu kila siku. Na ibada ya Jumapili ijayo nimesema ni shughuli. Tunakwenda kupita mlango wa kila familia. Wale ambao wameuzwa wako huko wanatumikishwa kielimu, kiuchumi, kimaisha. Jumapili wote lazima watoke kwa damu ya mwana kondoo. Tunapeleka damu kwenye mlango wa familia. Lakini ukiona baba alianza kazi akaishia sehemu fulani, dada akaishia sehemu fulani, kaka ameishia sehemu fulani, mwenye nafuu ni wewe peke yako, jua kuna shida. Ninapohitimisha, mimi sina tatizo na mtu, na tatizo na aliyekuuza. Ibada ya maombezi zimegeuka kuwa kama kadrafti fulani hivi. Anayeombewa ashiriki chochote, ila yeye anaamini kuombewa. Baba yako simjui, ndugu zako siwajui, kabila lako silijui. Usiposhughulika ukapeleka damu, tutabaki tunapungiana mikono kwenye ibada. Lazima ulisemeshe lango. Naingia kwenye maombezi. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ulimwaga damu yako pale msalabani. Leo ninasimama tena kwenye lango la soko walikoniuza. Leo napeleka damu kwenye lango la soko, kwenye lango la kabila, kwenye lango la uzao, kwenye lango la familia. Wale walioniuza kwa sababu ya ndugu, wakasema mimi ni ndugu yao, damu moja nao, wakanipeleka sokoni. Leo nalikataa soko la mabibi na mashangazi, la wajomba na mababu, kila mahali nilipopelekwa kuuza mwili wangu na roho yangu. Ee Yesu, wale walioniuza sawa sawa na Ufunuo 18:13, walinifanya kuwa bidhaa ili wanitumikishe. Leo ninakataa roho ya utumwa. Toka sasa, roho ya utumwa, Sasa kwa damu ya Yesu ninafuta agano lao kupitia kitovu. Wewe kitovu ambayo kukatwa leo na kukata kwa damu ya Yesu. Wewe uchawi uliyewekwa kunifunga leo nabatilisha agano walioliweka kwenye udongo, udongo wa kabila, udongo wa ukoo, kwa jina la Yesu. Leo najitenga, leo najitenga, napeleka damu kwenye lango, kwenye lango la kabila langu, la ukoo wangu, la familia yangu, kila waliponiuza leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwa jina la Yesu Kristo. Omba, peleka damu. Kataa muunganiko wa kipepo, kataa muunganiko wa kijini, kataa muunganiko wa kimizimu, kataa za ukataa. Piga kelele leo, unazo dakika zako za kumwambia Baba, leo ninatoka. Huu ni wakati wa kutoka. Wewe sio mtumwa tena, wewe sio mtumwa tena. Kila aliyeuzwa sasa tunamtoa kwenye malango. Rabakasaka rindarabakairaba. Walisema familia hii hawatazaa, hawataolewa, hawatanyonyesha, hawatainuka. Inua mikono na kamata soko walikokupeleka, walikupeleka. Yeye aliyeuzwa, waliuza mwili wako, waliuza roho yako, leo nabatilisha. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako juu kabisa. Baba, katika jina lako Yesu, leo umenipa mamlaka iliyo kuu. Umesema kuna watu wameuzwa. Yuko mtu aliuzwa kwa waganga wa nyota. Wako watu walikununua kwenye madhabahu, watu wa kwenu wenyewe wameuza hiyo mikono, wameuza hiyo miguu, wameuza hiyo sura, wameuza hiyo mikono yako, usimiliki chochote. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Yoyote aliyeuzwa, na naiapisha miungu inayonunua watu katika ulimwengu wa roho. Bibi yako alikuuza, yuko huyu aliuzwa ili asimiliki chochote. Na Baba, leo naita uchumi uliouzwa. Wewe uliye na uchumi uliouzwa, piga kelele kwenye hiyo mikono yako, piga kelele kwenye nafsi yako. Leo ninaita uliyeuzwa waingizie watu fedha. Wewe uliyeuzwa, waliuza, walikuuza uwe maskini, piga kelele wewe uliyeuzwa kuwa maskini. Waliuza ndoa za kila binti kwenye ukoo huu. Wewe pepo kuzimu, piga kelele lango la bahari. Wewe uliyeuzwa usizae, piga kelele wakuachilie kwa jina la Yesu. Baba, napambana na mwamba, mwamba wa kifalme uliokamata soko. Watu wamewekwa sokoni, walinunua vyeti vyako, walinunua elimu yako, walinunua akili yako. Hiyo shule ulikosoma wanafanyia mitihani mpaka leo akili yako. Toka kwenye marango ya soko la elimu. Yuko mwanafunzi wawili watatu shule mlikoenda kusoma, iwe ni primary, secondary ama chuo, walikununua kwenye lango lile, wanatumia akili yako, watoto wengine wanafaulu. Wewe uliyeuzwa, wako watu walisoma vyuo, wako watu walisoma primary, kama tarango chomoka kwa mameme. Wewe uliyekaa kwenye lango, bado kwenye elimu naambiwa yuko mtu ulisoma sekondari, Walikamata maisha yako wakayaweka sokoni. Leo napiga soko, soko likuachie, soko la kuachie. Waliuza ndoa yako kwa majini mahaba, leo napiga kitovu chako. Waliwapa nyoka, waliwapa simba, kila aliyekamatwa kupitia kitovu, natikisa kitovu, nyoka wa ukoo, namuona nyoka waliyekutupia, walikuwekea joka, uliuzwa, toka ulikouzwa kwa damu ya Yesu, toka ulikouzwa kwa damu ya Yesu. Pingira, piga ulikouzwa, pindua dada, pindua ulikouzwa, unatoka, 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 unatoka. Inua mikono yako, inua mikono yako, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, peleka moto, unaachiliwa leo. Waliokununua tunawanyang'anya uhalali. Piga, omba, omba sasa, uhalali wao, uhalali wao unafutwa. Futa uhalali wao, futa uhalali wao, futa uhalali wa bibi, futa uhalali wa babu. Anza kuomba leo, futa uhalali wake, waambie na kukataa, anza kukataa. Kila mtu omba, omba my friend, kemea, piga, piga rango. Najua nazuiwa kuomba, piga, peleka damu kwenye kabila, peleka damu kwenye ukoo, peleka damu kwenye familia. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Inua mikono yako, ita Yesu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, uwezo wa kutawala, uwezo wa kufanya biashara, kuanzia leo kupitia mikono yako utauza vinavyouzika, utatawala vinavyotawarika, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawarika, utamiliki vinavyomilikika, katika jina la Yesu. Nafungua mikono yako, ufunguo ulionyang'anywa na urudisha tena katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mikono, yuko mmoja ulinyang'anywa ndoa, waliroga mikono yako, hakuna kupokea ndoa. Wewe uliyenyang'anywa ndoa na kunyang'anya hiyo ndoa kipepo na kunyang'anya hiyo ndoa ya kijini, umepewa jina la bibi ili wabebe mashangazi, umepewa jina la bibi ili wabebe mashangazi zako, umepewa jina la bibi ili ubebe mama wadogo zako. Katika jina la Yesu. Ulipewa jina la bibi, wengine wanapita, wewe hautapita. Naita ndoa yako waliokunyang'anya, toka ulikouzwa kwa mganga, toka ulikouzwa. Anaolewa kwa jina la Yesu. Piga kelele, funguo la ndoa. Sikia, huyu ambaye imemnyang'anya ndoa, naita ndoa yake, nimesema waolewi. Kwisha shangazi, toka. Inua mikono. Naona nyoka kwenye kidole, naona nyoka kwenye kitovu. Ulipozaliwa walikabidhi, walikuuza kwa majoka. Wewe ndiye mwana, wewe ndiye mwana, wewe ndiye mwana. Piga kelele, mwana, mtoto wa mke wa, ulipewa alama na kuapisha, uliuzwa ili maisha yako yawe ya tabu. Uliuzwa kuzimu, uliuzwa kuzimu kwenye ukoo wako. Na piga rango, ina mikono, bado kuna malango matatu. Una mimba ya mashetani, natuma damu na moto. Hapo ulipo huwezi kujibanza. Hicho kidole ambacho kiliondoka, huo mkono wamekupa mkono wa bandia, naita mkono wako sema, hey Yesu, leo naliapisha kaburi. We babu, we bibi uliyenishikilia kwenye makaburi, leo natoka na fedha yangu na heshima yangu na utawala wangu kwa jina la Yesu. We kaburi, toka, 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 toka. Kemea kwa dakika, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12, na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.